Kwa hivyo karatasi ya tatu, swali la kwanza, maghani ni nini? Alama 2. Kwa hivyo maghani ni ushairi ambao hutolewa kwa kalima badala ya kufanya nini? Ya kuimbwa. Watu walikuwa wanajikanganya, wanasema, wanafikiria maghani ni migani, si ndio? Wanaanza kusema ni nini? Ni ushairi wa kishujaa, si ndio? Maghani, kughana, ndio unakumbuka ni ushairi. Swali la ba, eleza sifa za maghani. Kwanza, samahani. Oh, maana ya maghani vizuri. Ni ushairi ambao hutolewa kwa kalima badala ya kuimba. Yaani ni ule ushairi ambao hutolewa kwa kalima badala ya kuimbwa. Kwa sababu kwa kawaida mashairi ukiangalia huwa yanakaririwa, huwa yafanyi nini? Huwa yaimbwi, si ndio? Kwa hivyo sifa za migani, kwanza ni tungo la kishairi, yaani ina maana kuwa ina muundo wa shairi. Pili, maghani hutolewa na mtu mmoja au kundi la watu. Tatu, hutungwa kwa ufundi mkubwa. Nimesema kuhusu pale pili nimesema ni mtu mmoja ama kundi la watu, si ndio? Ndio wanatoa. Kisha nikakwambia inatungwa kwa ule ambaye anatunga kwa ufundi mkubwa. Na kumbuka kuwa pia sifa nyingine ni utungwa papo hapo na kusemwa pale mbele ya hadhira. Kwa hivyo ukikumbuka tu papo hapo. Pia unapaswa kujua sifa nyingine ni kuwa ni matukio, kusimulia matukio kwa kirefu, hasa yale ambayo yanatamba. Kwa hivyo yanaelezewa kwa kirefu. Sifa nyingine ni anayeghana ujisifu au sifu kitu au jambo fulani. Pia sifa nyingine huwa na majigambo mengi sana, kule unasema maringo, kuonyesha maringo mengi. Na mwisho huambatana na ala mbalimbali za muziki. Cha, fafanua aina zozote tatu za maghani. Aina za maghani kuna sifo, pembezi, rara, tendi na tondozi. Kwa hivyo ukiangalia sifo, nilikwambia ni mashairi gani ya sifo? Ni mashairi ya sifa, vizuri. Ni mashairi ya kumsifu mtu fulani kutokana na yale matendo yake ya kishujaa. Kisha kuna tondozi. Nilikwambia hizi ni tungo ambazo husifu nini? Watu, wanyama na vitu. Kwa hivyo huwasifu watu, wanyama na vitu. Kisha kuna pembezi. Hii ni aina ya tondozi. Kwa hivyo ni hutolewa kusifu watu fulani pekee. Watu fulani pekee. Haya, pia kuna tendi. Nimekwambia kuna tendi. Na huu ni ushairi wa ushujaa. Na tendi huonyesha matukio ya kihistoria. Si nilikwambia hivyo? Na unaonyesha pia mafanikio na anguko la shujaa.
Alivyofanikiwa na alivyoanguka. Aina ingine ya maghani nimekwambia ni gani? Rara. Nilikwambia rara ni nini? Ni hadithi fupi na nyepesi za kishairi zinazopitishwa kwa mdomo. Kwa hivyo ni hadithi fupi za kishairi ambazo zinapitishwa kwa mdomo. Hiyo ndiyo rara. Na nikakwambia kuna rara nafsi pia. Na rara nafsi ni ushairi ambao unaelezea hisia, si ni nafsi, hisia za mtu, matatizo yake na fikra zake mwenyewe. Kwa hivyo mtu anajielezea yeye kuhusu yeye mwenyewe. Kwa hivyo rara nafsi inaelezea hisia, matatizo na fikra za mtu mwenyewe. Swali la da, taja na ueleze umuhimu wa maghani. Kwanza utaje, kisha ufanye nini? Ueleze. Mimi nilishangaa sana, umeambiwa utaje na ueleze. Sikuwa naona mtu anataja kwanza. Angalia majibu yako hapo. Kwanza unasema huburudisha, kisha unaelezea maghani yanapotolewa mbele ya hadhira usisimua hadhira. Mbona unasema maghani usisimua hadhira. Pili, huelimisha. Huwaelimisha wanajamii kuhusu utamaduni wao. Tatu, usifu tabia za watu shujaa. Usifu tabia za watu shujaa. Ukashifu tabia potovu ili kuwakosoa wanahusika. Uhifadhi historia. Kwa hivyo inahifadhi ile historia ya jamii ili watu kuonea fahari jadi yao. Huleta utangamano. Huleta ushirikiano katika jamii watu wanapojumuika pamoja kusikiliza maghani. Ama huonyesha umoja na ushirikiano katika jamii watu wanapojumuika pamoja kusikiliza maghani. Na mwisho huendeleza lugha. Na tunasema kuwa huendeleza lugha kwa sababu huimarisha stadi ya kuongea na kukuza ujasiri wa kuongea hadharani. Kwa hivyo inakupa ule ujasiri wa kuongea, wa kuweza kughana, unaweza kuongea, unapata ule ukakamavu wa kuongea mbele ya hadhira. Swali la pili,